Tieni nira yake, mjifunze kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema, tena mnyenyekevu. Njoo ndugu, njoo kwa Yesu uliyeelemewa dhambi, atakupumzisha. Njoo ndugu, njoo kwa Yesu uliyeelemewa dhambi, atakupumzisha. Anasihi usisite, bado anakungoja, anaita kwa upole, fungua moyo wako, utue sumbuko lako, adha, shida na tabu, harakisha uje kwake, usipoteze muda. Njoo ndugu, njoo kwa Yesu uliyeelemewa dhambi, atakupumzisha. Njoo ndugu, njoo
Sasa leo kama mchungaji alivyosema hapa mwanzoni mwanzoni, tunaangaliwa na dunia nzima. Leo dunia nzima imevutwa, iko hapa. Na somo la leo ni somo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na mwanzoni nadhani tuliwaomba radhi kwamba kwa mazingira tuliyopo ya huku vijijini kwetu kwa leo mtandao unaweza ukasumbua, lakini wawe radhi na sisi, watafuatilia tu mpaka mwisho. Ni somo la pekee ambalo linatuandaa katika vitu vingi vya maisha. Vita kubwa kuliko zote. Vita kubwa kuliko zote. Na hiyo vita ukiisikia, kaa chonjo. Vita kubwa kuliko ngapi? Zote. Juzi wakati Israeli anapambana na Palestina, baadhi ya watafsiri wa unabii wakaanza, wale wanaowahi, lakini kuna katika unabii tuna makundi kadhaa. Tuna watu ambao wanatulia kwanza, kuna watu ambao wanawahi kufasiri. Sasa wale ambao wanawahi wakasema mwisho wa dunia. Nikapata meseji nyingi, mchungaji unaliongeleaje hili? Kwenye peji yangu ya Instagram mtu mmoja alirusha pale hadharani ili aone kama nitajibuje, na mimi nikamjibu nikamwambia ni sawa kabisa, ni Biblia inasema kwamba mtasikia vita na matetesi ya nini? Ya vita, wala msishangae, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo wala msiwe na pressure. Na ndugu zangu mlioko hapa na mnaonitazama, tuna mgogoro mkubwa wa wafuasi wa Kristo ambao wanajiandaa na ujio wa Yesu kulingana na matukio. Habari ya asubuhi. Ni sawa na mkeo anafagia nyumba kwa sababu unakuja. Ni unafiki huo. Mkute katika original wake. Haleluya. Kuta katika uhalisia wake. Bahati mbaya sasa hivi kila kitu ni fake. Nimesemaje? Nenda kwenye mitandao uone huko. Yaani kuna application maalum za kutengeneza uso. Tengenezwa huko safi kabisa. Kwa kama unavutiwa kuoa au kuolewa kwa sababu ya Instagram na Facebook, imekula kwako. Ndio tabu ya leo. Ninamnukuu mchungaji mmoja ambaye asubuhi ya leo ameshusha kibonzo. Anaitwa Pastor Richard Hananja. Anasema ukikosea kuoa au kuolewa umepanda gari ya mkaa. Bwana mmoja, mtu mmoja ame comment leo asubuhi, ndivyo iweka tu, ame comment anasema mimi nilipanda lori. Nilikuwa namuonyesha Pastor Zawadi hiyo comment hapa sasa hivi. Sikiliza nikwambie, kila kitu, vitu vingi sasa hivi ni fake. Ndio maana hata Ukristo nao watu wanafanya Ukristo fake hivyo hivyo. Watu wanadhani kwamba anaposikia kuna hiki na hiki kinakuja, sema tujiandae jamani. Ina maana vile vitu vikipoa, maandalizi yanafanya nini? Tunatafuta Wakristo ambao watampenda Yesu masaa 24 siku 7 za wiki.
Amen.
Sio ambao wanasubiria Israeli na Palestina. Sema bomu limeenda upande gani? Limefurumua watu leo. Baba, nisamehe dhambi zangu. Saa hizi ndio unakumbuka kutubu saa hizi. Mungu atusaidie sana. Hebu niwashtue kidogo kidogo. Kidogo ubongo wako uanze kushtuka kwenye akili yako ya kiroho, ushtuke uelewe jinsi ambavyo shetani ananasa kila watu kwa staili ya kwao. Kila watu kwa staili ya kwao. Kila watu wana staili yao. Kwa usije ukasimama ukaponda hawa bila kuangalia na wewe kuna staili ya kwako ambayo unanaswa bila kuelewa. Wewe unaongelea habari ya kuja kwa Yesu, ukisikia dalili ndio unaanza kuwa tayari. Unajua utakufa saa ngapi? Naongea na watu au na binadamu? Au nimekuchanganya? Ukasikia anakuja kesho kutwa na huenda utakufa baada ya sekunde 20 kutoka sasa, na ukasema utajiandaa na ujio wa Yesu jioni, wakati sekunde 20 zijazo haupo duniani. Ndio sababu nasema tunatafuta watu ambao wako tayari na ujio wa Yesu kila sekunde, kila saa. Ukisikia anakuja leo unasema amina na uje Bwana. Ukisikia anakuja miaka 20 ijayo unasema nitaifanya kazi yako hadi utakaposema wewe. Mungu atusaidie. Vita kubwa kuliko zote. Ninyi sio wageni kwangu na mmekuwa mkinisikia sana nikiongea na kurudia mambo haya mara kwa mara.
Ninapenda stori za watu walioshinda sana, zinanivutia. Ndio watu ambao nasoma habari zao. Sio kwamba watu walioshindwa pia sisomi. Ni kuna saa naweza nikaangalia kwamba alichemsha wapi ili niangalie vizuri, lakini huwa napenda sana kusikia habari za wapambanaji na watu ambao wanaongea uhalisia wa maisha yao. Nafurahia sana kwa sababu najifunza kwao. Hii dunia jinsi ilivyo, kama hujifunzi kwa wengine imekula kwako. Lazima ujifunze kwa wengine, jifunze kwa wengine, jifunze kwa wengine. Kuna watu ambao nikisoma habari zao katika Biblia, katika historia ya uongozi, utawala, sio wabaya na huenda mbinguni wanaenda, wala mimi sina kesi, lakini maisha yao hayanivutii. Yaani usije ukachanganya kwenda mbinguni na maisha yao. Usije ukachanganya hivi vitu kabisa. Yaani unaweza kukuta mbinguni unawakuta kabisa kabisa, lakini maisha yao mimi haya kunivutia hata kidogo. Wako wengi, hata wanafunzi wa Yesu 12, sio kwamba kila mwanafunzi nayemuona pale nasema aha, huyu maisha yake nayapenda. Kuna ambao nawatazama wanafunzi wa Yesu mbinguni anakwenda, lakini staili yake ya maisha sikubaliani nayo. Hata manabii wa Biblia, wako manabii nawatazama kabisa hivi nasema ni mtu wa Mungu, mbinguni anaenda, lakini maisha yake Haya hapana. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili habari ya maisha na kwenda mbinguni. Unaweza ukawa ni msafiri wa kwenda mbinguni kabisa, lakini kuna mahali bado unachemsha. Mfano, Elia ni mtu mzuri, ana vitu vizuri sana, amefanya vizuri kabisa. Kurudisha ibada ya Mungu kutoka kwa Baali na kuja kwa Mungu Yahwe ni zoezi zuri sana, lakini kuna vitu hakuwa sawa. Elia mpaka anapaa alikuwa na nguo moja, mpaka alikaririwa. Watoto wakieleza kuna mzee amepita hapa, wanaulizwa amevaaje? Umewahi kukaririwa koti lako, kila mmoja amevaa, sema koti jeusi hivi linabaka mgongoni. Ah, mbaga huyo. Elia maisha yake alikuwa ni ya shida shida kweli kweli. Mrithi wake ninamkubali sana, Elisha. Elisha ni namba nyingine. Yule jamaa kama yule bwana kule mbinguni itaruhusiwa kujenga jenga karibu karibu, yule bwana nafikiri nikae karibu karibu na yeye kidogo, nina maswali mengi ya kumuuliza. Alikuwa na heshima zote kwa kiongozi wake anaitwa Elia, lakini alikuwa anamtazama anasema huyu mzee ni mtu wa Mungu kabisa, roho wa Mungu anaye, lakini unasema pastor, una ushahidi gani? Angalia siku akiondoka, aambiwa omba lolote, anasema mimi naomba roho ya kama ya kwako, lakini mara ngapi? Nikibaki na hii kwenye maisha ya leo nataka mara ngapi? Mara mbili. Wako mashujaa kwenye Biblia, akina Joshua, akina Caleb, Musa, wanaosifiwa, lakini vita zote walizopiga hakuna vita kama ambao leo nitakwambia na ukubwa wake wote. Vita ya kwanza ya dunia haikufika huko hata kidogo. Vita hii ni kubwa ambayo nakwenda kuambia leo, ni zaidi ya Palestina na Israel. Nilikuwa naangalia tovuti moja ambayo inaitwa military.org, ina stori za vita. Unaangalia jinsi watu walivyopambana, unaangalia mikakati waliotumia, walifeli wapi. Juzi nilikuwa namwangalia Rais Museveni alitoa andiko lake moja, nadhani ni mtoto wake alitoa kwenye peji yake andiko moja la Rais Museveni akielezea jinsi ambavyo alikuwa amedhani Afrika ingemsaidia Gaddafi kushinda vita. Ukisoma alivyopangilia mpaka unasema hey, huyu ni mwanajeshi, amezoea vita. Yaani imepangiliwa vizuri, anaelezea watapiga hivi, watakuwa upande huu au wataenda huku, majeshi ya Afrika yatakuwa hivi, tutamtoa Gaddafi. Inapangwa vizuri kabisa. Lakini ngoja nikwambie, katika hii military.org ukiangalia stori za vita mbalimbali utagundua wako watu waliopanga vita vizuri lakini bado walifeli. Hata wewe unajua kuna vitu vyako unatengeneza vizuri kabisa. Vijana leo wanaita mishemishe. Unamuuliza kijana vipi, anakuambia na mishe yangu ikitoboa hiyo naoa. Sasa baadaye unamuuliza, bwana vipi, mbona mambo bado? Akamwambia ile kitu bwana imefeli bwana. Imefeli namna gani? Kuna saa unapanga mambo lakini unagundua kwamba kuna ambaye amepanga kuzidi wewe. Na wanavyuo walioko hapa nawaambia hivi, ukiwa na moyo wa kukata tamaa kwenye dunia ya leo hufiki popote. Lazima uwe na moyo wa upiganaji.
Ikifeli moja, anzisha nyingine. Haleluya. Ukiona hili halijaenda sawa sawa, vivyo hivyo katika masuala ya maisha ya kiroho. Acha habari ya kumiliki dhambi kwenye maisha yako mpaka unasema naona hii imenishinda. We bado ni mdogo kushindwa, usikubali. Kama kuna mengine ambayo ulishinda, na hii utashinda. Mchungaji, unajua niliapa mbele za Mungu nikaapa kabisa kabisa, baba sirudii tena. Hasa najikuta nimerudia, nashindwa hata nitatubuje. Soma Biblia inasemaje? Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende, lakini kama mtu akitenda dhambi, hiyo ni probability. Hata mahesabu ya probability hukujifunza vizuri, hisabati imekushinda na hesabu. Jaribu tena, usikubali kushindwa. Na habari iko hivi, chochote unachojitamkia kinakuwa. Chunga sana unachojitamkia. Watu wengi wako makini kuangalia asile nini, nisinywe kitu gani, lakini haangalii ni kitu gani ambacho kinaingia hapa. Chunga kinachoingia hapa. Chunga mazungumzo unayozungumza ukiwa peke yako. Yale ambayo uko peke yako, hakuna mtu, unajisemesha mwenyewe, na kila moja kwenye ubongo wake kuna vikao vinaendelea huko vingi tu. Usione watu wako wanaongea, vikao vinaendelea. Ukikuta ameongea mpaka umemsikia, ujue tu wajumbe hawajakubaliana mada. Mwisho anajikuta anaongea moja kwa moja. Vita. Niliangalia vita tano kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinatisha kabisa katika hii tovuti ambayo nimekuambia. Vita ya kwanza, nianze kwa zile chache zenye kwa uchache. Mimi nitaanzia chini kwenda juu. Tumeelewana eh? Kwa usije ukaona hii ya kwanza kwamba ndio ya kwanza. Hii ya kwanza ndio ya mwisho katika zile tano ambazo zilikuwa zimetikisa historia ya vita mpaka leo. Vita ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli ilipigwa mwaka wa 1863. Ya kwanza kutoka chini. Tumeelewana eh? 1863 ilikuwa ni vita ya Wamarekani wenyewe kwa wenyewe, ni civil war, wenyewe kwa wenyewe. Hawa jamaa wasiwatishie sana mkono kwamba ni wajanja sana. Yaani hata na wao walikuwa na vita za wenyewe kwa wenyewe kama inavyokuwa Afrika. Ni hivyo hivyo. Ndio sababu wakati mwingine naiangalia Afrika mpaka nashindwa kuelewa, nasema hivi Afrika ingelitosha kujifunza kwa wenzetu hao, tuko sawa sawa, wa miaka 1800 na kitu, tukaacha kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Haijengi chochote hii. Walipigana sana, ilikuwa ni makundi mawili. Ilikuwa ni kundi moja wanajiita majeshi ya muungano. Wakati huo bado walikuwa wanapambana kwa ajili ya masuala ya muungano. Lakini jeshi la pili ambao walikuwa wanapigana sana wanaitwa Confederacy. Hawa wakashindana kwa muda, lakini cha ajabu ni hiki, jumla ya watu 46,000 walikufa. Si rahisi. Unajua ukiongelea habari ya watu kufa, mmoja, wawili, tunaona kama kawaida kawaida, lakini 46,000. Piga picha ufike mahali ukute maiti 800. Unaendesha gari yako au baskeli yako, unaenda mahali, unafika kwenye barabara ghafla pup, unakuta mtu mmoja kafa. Unashangaa, wa pili, watatu, kuangalia mbele 15, 20, unaendelea na hiyo safari, utarudi spidi kama yule jamaa aliyekuta watu wanapigwa virungu pale Ubungo, na yeye ameenda na madumu yake hapo, akaacha madumu akakimbia, ITV wakamnasa. Bwana vipi unaenda wapi? Akasema nakimbia. Kuna nini? Anasema nakuta watu wanakimbia. Kwa hiyo watu wakimbia na unafanya nini? Unakimbia bila hata kuelewa. Watu 46,000. Vita 46,000 wanakufa, alafu bado vita inaendelea. Ya pili kutoka mwisho chini ilikuwa ni vita inaitwa vita ya Kanae mwaka wa 216 BC, kabla ya Kristo. 216 kabla ya Kristo. Hii ilikuwa ni kati ya makundi mawili wanaitwa Carthage na Warumi. Walikufa jumla ya watu 60,000. Sio kitu kidogo hiki. Kama haikuishia hapo, ya tatu kutoka chini ni mwaka wa 1916. Ilikuwa ni Wajerumani walikuwa wanapigana na Waingereza.
Watu wapatao 68,000 walikufa. 68,000. Sio zoezi dogo hili. Lakini mwaka 1813 pakapigwa vita nyingine kati ya Wafaransa na Waaustria na makundi ya marafiki zao, watu 84,000 walikufa. Sio zoezi dogo. Lakini ambayo lilitisha zaidi ilikuwa ni kati ya Wasovieti na Wajerumani wakati wa Hitler. Hii ilikuwa ni mwaka 1942 mpaka 43. Walipambana sana. Jumla ya watu 1,971,000 walikufa. Sio zoezi dogo. Na Hitler alikuwa ni bishi kabisa. Wakati nasoma historia hii vita ya mwisho, ilinivutia kujua kwa nini wafe watu wengi kiasi hiki. Wanasema wakati wanapambana kati ya makundi haya mawili ya Kisovieti pamoja na Wajerumani, Wajerumani walifika eneo ambapo baridi ilikuwa ni kali sana, hawana uzoefu wa maeneo haya. Lakini Hitler akapewa ushauri na majemadari wake, akaambiwa kikosi cha sita kikubali kusarenda ili kirudi angalau tuokoe kikosi. Mwanaume akasema hakuna kusarenda, wapambane mpaka tone la mwisho. Na kazi ya mwanajeshi ni moja tu, ukisikia komandi wewe ni kufuata, usiulize kwa nini. Ndio maana kuwa mwanajeshi yataka moyo. Ukiwaona wanajeshi popote walipo, wape heshima yao. Wameajiriwa ili wanaogopa, maana huenda wengine wako hapa, ndio kazi waliotumwa. Na wewe kukaa hapa hivi umetulia namna hii ni kwa sababu yao. Mkiwa na jeshi legelege, nchi haina amani. Hitler akakubali akateketeza. Lakini hii vita ambayo nakwenda kuambia ilianza kumshinda Lucifer wa kwanza kabisa. Si nyingine, ni vita ya nafsi. Ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Yaani hata we hapo tu ulipokaa, pozi tu la kukaa kwenye kiti linaweza kukuambia hii vita umeshinda au bado unapambana. Kila dhambi unayoiona duniani, yoyote utakayoitaja kwa jina lake, yoyote, chanzo chake ni vita ya nafsi. Unyama, ukafiri, kila aina ya matendo maovu ambayo unaweza kuyafasiri, chanzo chake ni vita ya nafsi. Lucifer alishindwa kuvumilia kuona kwamba Yahwe anaabudiwa na yeye amekaa pale, na Yahwe alimuumba. Wakati mwingine mtu anakuja anasema, mchungaji, na huzuni nyingi. Naambia kwa sababu gani? Anasema mtu niliyemsaidia kabisa amenigeuka. Namwambia hiyo ni vita ya nafsi, ni vita ya nafsi. Mungu aliumba kiumbe chake kinaitwa Lucifer katika uzuri wote, yeye ndiye amekipamba, yeye ndiye akaumba. Na tena Mungu alijua kabisa kwamba huyu kiumbe atamgeuka, lakini bado akamuumba. Ewa mama, mnisikilize, tuongeeni ukweli hapa, tuache unafiki, tuongee kile cha moyoni kabisa kabisa kabisa. Ukawa na mimba, alafu Mungu akamtuma malaika akamwambia nenda ukamwambia huyu mama, mtoto aliyeko tumboni mwake akifikisha miaka 19 atakuja kuwaua wewe na mumeo kwa kuwachoma kisu. Na aliyetumwa ni malaika wa Mungu, hakosei tena, Gabrieli. Na Gabrieli mnamjua, ukimbishia nini kinafuata baada ya hapo? Ndiye ametumwa. Anakuambia tumekuja kukuonya mbele, kilichoko tumboni mwako kikifikisha miaka 19 kitakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Kuna siku atakufunga wewe na mume wako, atawachinja mbele ya wadogo zake. Alafu malaika anakuambia uamuzi ni wako, kuzaa au kutoa. Kwa heri, malaika anaondoka. Utafanyaje? Imeze, meza, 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 usijibu hapa, watu wasije wakakusikia. Meza tu. Unajua sio rahisi ukifikiria kwa Mungu unaona kama jambo la kawaida, lakini ukileta kwako wewe mwenyewe, ilete katika mazingira ya kwako wewe mwenyewe. Piga picha, kuna mtu unamwona kabisa anazama kwenye maji, Na unataka kumuokoa, hajui kuogelea, wewe ndio unajua kuogelea pekee, na unamtazama unataka umuokoe, lakini kabla hujaenda kumuokoa anakuja mtu spidi, anakuambia hey, unakumbuka mwaka 2013? Unasema ndio. Si ulipata shida ya tumbo kabisa ukaponea hospitali kwa sababu ya kulishwa sumu isiyojulikana? Nasema ndio. Unajua aliyekuwekea sumu ni huyo. Wakati unawaza kwenda kumuokoa, yule mtu anachukua simu yake ya mkononi, anakuzalishia video, anakuambia sikiliza mikakati niliyoisikia kabisa akipanga ya kwamba kesho kutwa atahakikisha sumu anayokuwekea awamu hii hutoboi. Na ile video ukitazama ni yeye kweli. Alafu unaambia unamuokoa au humuokoe, utafanya meza hiyo, usiwewe usije ukajibu. Weka tu moyoni mwako, unajua wewe mwenyewe. Mungu anajua kabisa Lucifer atafanya kitu gani, lakini bado akamuumba. Sio rahisi. Ameumbwa na ubora na uzuri wote kuliko ambao tunasoma kwenye Biblia. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na malaika chini yake, alikuwa na uzuri, alafu tena ana mamlaka, ana nguvu, amerembwa kila mahali. Ukiangalia Biblia kuna mahali nasema kwamba kila aina ya mawe ya thamani yalikuwa ndio kifuniko chako. Ukisikia kifuniko maanake ni mavazi. Ili koti ndio kifuniko. Anasema wewe unajifunika kwa pamba, jamaa anajifunika kwa yakiki manjano za barajadi, madini ambayo hujawahi kuyaona, hata kuyatamka unapata shida. Ndio vifuniko vyake. Mpaka sema hivi na mimi siwezi kuabudiwa kweli. Alafu eti Mungu hamalizi. Kiukweli kabisa hata Mungu anajua ninachokisema hiki, ninachokisema sasa hivi kinatoka moyoni mwangu kwenye uvungu wa moyo. Ingekuwa mimi ndiyo Mungu, alafu Lucifer namuona yuko anafanya vitu kama hivi, ni kiasi cha kumharibu ndani. Mungu ana uwezo huo. Chini ya sekunde moja. Yaani Mungu akisema tu amepotea, amekuwa unga. Lakini eti Mungu anamwacha. Sikia, nitakuelewa kwamba umeshinda vita ya nafsi pale ambapo utafanyiwa kitu na mtu mwenye uwezo wa chini kuliko wewe, lakini bado umwache. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama inakuhusu. Mbona sasa mnapotezea hapo sasa? Sikiliza, sikia. Mathayo sura 16 fungu la 26, ambayo ndio fungu letu kuu, anasema kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Nafsi yake. Ukisikia ubinafsi, ubinafsi ni umimi, mimi, mimi. Ukisikia selfishness ni umimi, ni self, mimi, yani umimi, kila kitu mimi. Hata hapa tulipokaa kanisani hapa hivi tulipo hapa, hii ndio dhambi kubwa kuliko zote. Nimesema hivi, kila aina ya dhambi ambayo utaitafsiri katika dunia hii ni umimi. Ukienda kuangalia watu wanaokula, wanaotoa au kupokea rushwa, chanzo ni